Hao watu wote ambao wako nyuma ya Raila, amupitangi na kura yenu, munapitanga na kura ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu 90% ya Wakenya wanapiganga six piece, na mtu akienda kupiga six piece akikwambia nipe Raila na watu wake, we pia unakuwa unapata kusaidika pale, and that's why watu wanang'ang'ania hii ticket ya ODM. Mtu hata hataki kucampaign, anaenda mjengo, aende wapi, auze maplot zake zote, achukue hiyo pesa anunue nayo ticket ya ODM, kwa sababu Kenya tunajua once uko na ticket ya ODM uko na 60% votes, yenye imebaki ni 40%. Hiyo 40% ndio unang'ang'ania na ule nini wako, ule opponent wako. Kwa hivyo hii 40% ukipata another 20, wewe uko na 80 yako na 20, automatically usha win. Na hata ukimwachia hiyo 40 yote, ile tu 60 ya party ya Raila Amolo Odinga tayari usha win. Wewe ushapata ticket, wewe rudi kwa nyumba lala. Mtu mmoja tu Kenya ndiye amewahi tuaibisha na hii party ya ODM. Gaucho. Gaucho ndiye alipewa party akaenda akaangusha. Hii ndio ubaya, hii ndio nawaambianga masomo si mbaya, lakini nafaa usome kidogo, hata ujue kuandika aba chada. Ndio kwa maana imebidi Nuru arudi shule. Umejua ukipata mtu mwenye bado ananuka ABCD, kila kitu yenye anafanya inanuka ABCD. Gaucho alipewa party ticket ya ODM ambaye hakuna mtu amewahi angusha hapa Nairobi, hapa Landimau. Alafu huyu jamaa hata hajui kuongea Kizungu, hajui kuongea Kiswahili, hajui kujiexplain. Huyu ndio mtu ambaye amewahi angusha kura Kenya ya ODM. Unasema aje? Hapa Kenya ati huyu mwenye ako nyuma yangu mwenye ananiongelea pia anataka kusimama. Hii Kenya ukipata mtu mrasta ati huyo pia unapata yeye pia anaenda saloon. Mama mkwe akimpigia simu anasema ati ngoja nitakupigia baadaye niko saloon. Ukipata mwanaume anaenda saloon, kwani anakuliwa nyuma?